Nasikia kuna wengine ambayo wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom.
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, 2027 ikikaribia, mambo ya Kasongo inaendelea kuwa ngumu. Why? The daughter of Raila Amolo Odinga, that is Winnie Odinga, ameweza kusema kuwa Azimio, that is ODM, was not born in the bedroom. Eh? Was not born in the bedroom. Na anyone ambaye anatry kubetray ODM party ataweza kutolewa, kwa sababu kuna wenye wanasema ati oh, ODM ati i collapse wakuwe side ya William Samoei Ruto. No, ODM is a party, na ameweza kusema kuwa ODM was not born in the bedroom. Acha tutazame hiyo video watu wangu. Remember to subscribe and also hit the notification button.
Wow. Asanteni sana. Asanteni sana, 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 sana. Long live ODM, long live. Long live ODM, long live. Wow. Kwanza
DJ apunguziwe mshahara.
nimesikia mnitafuta. Umenipata leo.
Gain. Gain, gain. Ongeza gain kwa hiyo microphone.
It went off. Sasa I'm good. Ya kwanza ningependa kusema asante. Unajua mimi si kiongozi ambaye naongea sana. Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kufanya kazi, and I know the difference. Ndio maana wananiita kazi. Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kusimama na mimi ama sisi wakati tulipoteza baba. Najua sote tunasikia utungu. Tumeibiwa, tumechanganyikiwa na tuko na huzuni. Lakini leo nilitaka kuchukua fursa hii kuwashukuru vijana wa ODM. Nimepokea ujumbe wenyu wote wa rambirambi na kutoka moyoni mwangu, asanteni sana. Ya pili, ningependa kuwashukuru wamama wa ODM. Iko sawa? Si unanisikia? I'm okay. Waliniambia lazima niondoke nyumbani nikuje niongee na vijana wenzangu, so wamama wa ODM asanteni sana. Watatu, ningependa kuwashukuru madem wa ODM. Nimeona video zenyu wengi TikTok na Instagram, lakini mambo yenyu ni tofauti kiasi, so hiyo tutakubaliana kwenye inbox. Mwishowe, kumpoteza baba sio rahisi. Kama vijana wa ODM hatukupoteza baba yetu tu, bali pia tulipoteza mshauri wetu, mzee wetu. Ndio maana leo ninaomba vijana wa ODM mniunge nami kote nchini kutembelea wazee wa Kenya. Saizi tunahitaji ushauri. Just tell him, anapenda kuniingilia sana.
Tunahitaji kupanga, tunahitaji kujipanga, and we need to make this party strong all over the country until the heavens do Baba tusikize. Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura. You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajua kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Haki ya Mungu, it means something that after Baba's death, these young people are still sitting in this place because they have conviction. Miaka 20 iliyopita, ODM ilizaliwa kutokana na ndoto. Ndoto ya Kenya ambapo kila kijana ana nafasi ya kustawi, ambapo haki inatawala, na ambapo mustakabali wetu unaundwa na viongozi wanasikiliza. Leo ndoto hiyo inaendelea kuwaka sana mioyoni mwetu. So kwa vijana wenye nguvu hapa leo, hebu tusonge mbele pamoja. Tusonge mbele kwa ujasiri. Ujasiri. I got it, eh? Tusonge mbele kwa pamoja. There's this saying they used to say, when nikisema long live ODM, long live, mseme ODM. Sawa sawa. Long live ODM, long live. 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 Thank you for that. For those that are trying to confuse us, they're trying to separate the party. Sifuna, I said you were calling Baba quotes. I have one quote for them. DJ, jana leta mchanganyiko bana.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Winnie? Haya. Vijana oye!
Ndoto yao ambayo walisema.
Mombasa oye! Amesema hajasema? Amesema hajasema? Wanasema yule mwenye masikio, mwenye masikio, nataka mrudie nyuma yangu. ODM is not for sale. ODM is not for, ODM is not for. Thank you very much, Mheshimiwa Winnie. Your message has arrived at the right time. It is loud and clear. Now, I want you to listen to members of parliament who are here. Members of parliament, hii mkutano ni ya vijana. So ukikuja hapa dakika moja usiwachoshe. Na nataka kama tungekuwa na technology ya kupima muda pale. Mtu akipitisha dakika moja tunaanza kulipisha. Si ndio?
Ukipitisha dakika moja tunaanza kulipisha per minute billing. Inaitwa per minute billing. Si tumeelewana? So we will start with the members of the National Assembly. Who is here from the National Assembly? Oh, wait, I have seen the chairperson of the dual, which is a caucus of members of parliament from Luo Nyanza, and my good brother. Come up tafadhali. Mheshimiwa Waseme Daktari James Nyikal, utatusalimia hawa vijana kwa dakika moja, alafu tuende kwa maseneta.
Vijana oye! Vijana oye! Baba is gone and we are sad, but the spirit lives, and the spirit lives in ODM. In other parties, they say youth are the leaders of tomorrow. In ODM, the youth are the leaders of today to take the country to the future. And we must do one thing that Baba wanted. It is upon us, the youth, to stop corruption in this country. If you do that, everything Baba wanted will happen. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Nyikal. Kuna dada yetu hapa Umi, lakini yeye alikuwa amezungumza. Sijafungia mtu nje wa National Assembly, nataka niende kwa waheshimiwa wa Senate. We will start with the youngest. Now, ukitaka kujua hii chama inaenzi vijana, eh? I don't know. Kuja, nani ana shout Eddie? Kuja wewe. Kuja Brayo, Drogba. Huyu Drogba anasumbua sana, kuja. Kuja ni kuja sahi. Tulia. Mimi ndio nimebeba ujumbe ya babu, nitawapatia sahi. Tulia tu.
Moja na ni top shota original wanga mkali inazunguka town mpaka mashinani, kolabo na Iani ande mtaani, wakiuliza wambie tuko CBD ndani.
Haya, harakisha bwana. Harakisha, harakisha. Haya. Drogba, kazi yako ni kupiga kelele hapo chini. Shika hii mic. Shika hii. Shika hii, shika hii. Kwa shilingi 5,000. Niko na maseneta wawili hapa, Crystal Asige na Eddie Okech. Niambie nani ndio mdogo kwa hao wawili kwa shilingi 5,000?
Eddie Okech, Eddie Okech. Eddie Okech.
Eddie ana miaka ngapi?
32.
Adi?
32.
Na Kristo
Okusa.
ngapi? Ameanguka. Usipige kelele, kaa hapo tukuambie vile mambo inaenda. Kaa chini wewe, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Watu wa Nairobi, mimi nawajua, kaa chini wewe. Nakujua unataka kusumbua. Haya, shilingi 5,000 amepoteza, utaona ananitumia message usiku. Mheshimiwa Crystal Asige, one of the best possible nominees for youth and for women and persons with disabilities that this party has ever done. Akuje hapa tusalimie kwa dakika 2. Karibu Mheshimiwa Crystal.
Scary when I get too loud. Silence when I try speak out. Suggestive when I choose to smile. Sensitive when I choose to cry. They try to tell me, miss, you're in a mood. Correction, I am a mood. Oh. You be miseducated.
Thank you. Thank you, DJ.
This miss is a mess.
DJ Crystal, 1 minute, say hi to these young people and resist the urge to burst into song if you can.
ODM usilale. Okay, ODM tusilale. Aha, aha, bado, bado. Hey. Mimi ni Senator Crystal Asige. Baba alinieka hapa kuwakilisha watu watatu: vijana, wanawake na walemavu. Mnanijua? Mnanijua ama mnanisikia? Mnanijua na youth. Ningependa kusema hata kabla nimalize, kwa sababu amesema 1 minute. Ningependa kusema hii. ODM's youth have a chance to shape the future only if we rise. We have to disrupt. We have to innovate. Si ndio? Don't wait for permission. Don't wait for someone else to act.
Take what is yours, ODM youth.